Nisikilize, kuna wakati mwingine ni kama vitu vyako vimeondolewa, ikiwa ni pamoja na mtu yamkini utakuta alikuwa anatarajia kwamba atakuwa na ndoa nzuri ya baraka, let's say, alafu akajikuta ameangukia kwenye mikono ya mtu mgeni akampachika mimba, lakini bado nia ya kuwa na ndoa nzuri ya baraka ipo ndani yake. Ameshafanya dhambi, ameshaanguka na mtu. Nisikize hapa nikusaidie kitu. Umeanguka tayari, umeshafanya dhambi. Kama unamjua Mungu wako, utarudi mahali alipo, mtaelewana naye. Sio tu kwamba utaomba toba, lakini mtaelewana naye. Alafu kama mtaelewana naye vizuri, nikuhakikishie unaweza kurudi mahali Mungu alipokusudia. Nikupe huo uhakika, na unaweza kurudisha kila kitu, lakini katika ile hali ya kufadhaika, katika ile hali ya kutendwa, kufanyiwa jambo baya, lazima ujitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Kuna wakati mwingine ambao hauhitaji utiwe moyo na mtu, unapaswa tu kujitia.